Maombi hufungua milango. Maombi hufungua milango ya baraka. Pia maombi hufungua njia iliyo sawa. Na pia maombi inakupatia kukaribia Mungu zaidi. Wakati unapoomba, Mungu anakukaribia kwa sababu umetafuta Mungu. Kwa hiyo maombi inafanya wewe kuwa karibu na Mungu. That's number one, underline. Number two, maombi pia inakupatia uhusiano wa karibu na Mungu. Unakuwa na uhusiano karibu na Mungu. Number three ni kwamba Mungu anapokukusikiliza na maisha yako pia inabadilika. Haitakuwa vile ilivyokuwa, kwa sababu Mungu anakukaribia wewe na kusikia vile unavyoomba. Haleluya. Kwa hiyo maombi inakupatia maisha yako kubadilika. Unabadilishwa wakati umeenda kwa mbele za Mungu katika maombi. Sasa wewe unakuwa kiumbe kingine tofauti katika maombi. Wakati unapoomba unasikia sio wewe wa kale, unasikia mwili wako imebadilika na roho yako kubadilika na mawazo yako inabadilika kwa sababu umeenda mbele za Mungu. Kwa hiyo maombi inafungua milango nyingi katika maisha yako. Milango zilizofungwa zinafunguliwa. Chochote ambacho kilichokuja katika maisha yako kinyume na maisha yako inaondolewa kwa sababu ya maombi. Maombi ina nguvu sana. Maombi inakufanya maisha yako kuwa safi katika hii dunia, katika ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapoenda kwa nyumba ya Mungu katika maombi kila mara, maisha yako naye inabadilika, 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 inabadilika. Kila wakati inabadilika kwa sababu unaongea na Mungu. Haleluya. Kwa kuongea na Mungu inafanya maisha yako kuwa mpya kila wakati. Haleluya. Maneno yako inakuwa mpya, roho yako inakuwa mpya, maisha yako inakuwa mpya kwa sababu ya nini? Ya kuomba, ya kuzungumza na Mungu. Maombi ni kuongea na Mungu. Haleluya. Hakuna mtu hapa ameshasema President Ruto, Arap Ruto, nisaidie wewe Arap Ruto, nakuomba wewe Kasongo, sijui nini, ninataka hivi. Kuna kitu kama hiyo? Maombi ni Mungu tunaomba. Unazungumza na Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu ametoa hiyo milango, amefungua milango ya maombi ndio wewe uweze kuongea na yeye. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Sasa katika Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians 3 chapter 3 verse 1 and 2, mtumishi wa Mungu anaongea hapa. Anasema baada ya mambo yote, nataka tuwe pamoja kwa jina la Yesu. Baada ya mambo yote na aombewe ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Ukitaka kufaulu katika maisha yako, unaomba, unaomba, unaomba Mungu. Ukiwa nyumbani unazungumza na Mungu. Asifiwe Mwokozi Yesu. Na kama wewe sio mtu wa kuomba, maisha yako haiwezi kubadilika, itakaa hivyo kwa sababu hauna mazungumzo na Mungu. Itakaa vile watu watabarikiwa, watu wanainuliwa, wewe unabaki tu hapo. Uinuliwi kwa sababu hauzungumzi na Mungu.
Na Yesu Kristo ametufungulia milango ya kuomba. Akasema ombeni nanyi mtapata. Ukiomba unapewa. Kwa hiyo hiyo ni milango ya maombi. Haleluya. Tukiomba tunapata. Sasa hapa Paulo anasema akiongea na kanisa moja lililoko Thessalonian. Ukule inaitwa Thessalonike kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni Thessalonian. Kwa barua yake ya pili akaomba ili neno la Mungu aombewe, ili neno la Mungu liweze kwenda mbele. Amen. Ili watiwe nguvu katika maombi. Alikuwa anaambia kanisa ya Thessalonike kwamba wapate maombi pia ili neno la Mungu lizidi kukua, ili wanapotamka neno la Mungu liwatamke kwenye nguvu, na kazi ya Mungu itembee na nguvu za Mungu zitembee ndani ya watu. Ni maombi. Mstari wa kwanza hiyo Second Thessalonians, mstari wa kwanza.
Tunaenda kusoma Wathesalonika wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike.
Soma the second Wathesalonike wa pili. Kuna wa kwanza na wa pili. Soma wa pili. Hii ndio wa pili. Soma wa kwanza tuone. Soma wa kwanza 3, chapter 3 verse 1.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza 3 inasema, basi kwa hivyo tulipokuwa hatuwezi kuvumilia zaidi, tuliona vema kuachwa Athene peke yetu, tukamtuma Timotheo ndugu yetu, mtumishi wa Mungu katika Injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yenu. Mtu msifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Kwa kuwa tulipo kuwapa kwenu tulitangulia kuwaambia kwamba tutapata dhiki, kama ilivyotukia nanyi mwajua. Kwa hivyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili nijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu, na taabu yetu ikawa haina faida. Lakini Timotheo alipotujia hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema na imani yenu na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka vema siku zote, mkitamani kutuona sisi vile vile kama sisi tuwaonavyo nyinyi. Kwa sababu
Soma sasa chapter 3 verse 1 kwa wa pili wa Thessalonike.
hatimaye, ndugu zangu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu,
Endelea.
tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Nasi tumetumainia Bwana kwa mambo yenu, kwamba mtafanya tunavyowaagiza, tena kwamba mtafanya.
Bwana awaongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na saburi ya Kristo.
Soma chapter the same was Thessalonike 5:25. Wa kwanza
Wathesalonike wa kwanza 5:25 inasema, ndugu tuombeeni, wasalimuni ndugu wote kwa busu takatifu, na waapisha kwa Bwana.
5.
Ndugu wote wasomewe waraka huu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi.
Tumpe Yesu sadaka nzuri kanisa. Hii ni barua katika Wathesalonike, Thessalonian. Hii kanisa ilikuwa na bidii sana katika mambo yake ya kuendelea. Na ndiyo Paulo anamwambia hatimaye mtuombee ili kazi ya Mungu iendelee. Mtuombee na hata tupate katika busu takatifu. Tumpe Yesu sadaka mzuri kanisa. Wakati unapoomba lazima uwe na Roho Takatifu ndio Mungu aweze kukusikia. Na ndio unaona Paulo hapa anatumia katika busu na busu takatifu katika maombi. Wakati unapoenda mbele za Mungu inatakikana ya kwamba umetubu dhambi na kutubu na kutubu, alafu unasungumuza na Mungu sasa, alafu Mungu anakusikia. Katika maisha ya mtu hatimaye ni kumaanisha baada ya kila kitu ni lazima uombe, uende mbele za Mungu katika maombi. Maombi hufungua maisha yako kuwa nzuri. Maombi hubadilisha kila kitu. Maombi hufukuza maadui zako zote, inaangusha chini kwa maombi peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi inafanya wewe kuonekana katika kiwango kingine, na maadui zako kuanguka katika miguuni pako na wakateleza wote wakati unapoambia Mungu. Kwa sababu ukiinua mikono yako unasema, Mungu angalia maadui vile wananivamia, vile wananionea, na Mungu waangushe wote. Ukisema tu waangushe kwa jina la Yesu, wanaanguka wote. Inafanyika, wanaanguka. Baadaye watakuja kuona wewe ni mshindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati maisha imekuwa ngumu sana, kuna maadui wamekuweka kwa kona, kwa maombi tu wanaondoka, maadui zote wanaondoka kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo maombi inakupatia maisha yako kuwa tofauti na wengine. Wakati unapoomba, unapoita Mungu, Mungu sikia maombi yangu. Haleluya. Mungu nakuomba leo, fungua njia, fungua milango ya biashara yangu, na Mungu analeta customers. Haleluya. Mungu nimeteseka sana, ondoa ugonjwa, na Mungu anasikia, anaondoa. Ninakufundisha nini? Ninakufundisha wewe mwenyewe uende mbele za Mungu ukiwa wewe mwenyewe bila kuombewa na mtu. Kule Membe Tayari kuna kibao wameandika, swali kabla hujaswaliwa. Anasema swali, kibao kubwa kimeandikwa na ina miaka mingi haijaondolewa hapo. Swali kabla hujaswaliwa. Hiyo ni Muislamu. Anaambia Waislamu waende waswali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hao watu wanaomba, na nyinyi mnajua. Hata ukienda kwa duka yake anakuambia imefika saa ya swala, anafunga duka lake, umngojee aenda aombe Mungu wake.
Sasa kwa sababu anajua ni kafiri, sema kafiri akae hapo na pesa yake. Mimi mtu wa Mungu niende niombe nikuje niusie kafiri. Na nyinyi mnakaa tu hivyo mnamngojea. Huwezi kufikiria hii mtu anaenda kuomba kwanza hataki pesa. Hana haja na pesa yako wakati wa maombi. Si ndio? Kwa nini angependa hiyo pesa? Lakini wewe kwa duka lako huwezi kufunga ukaomba. Customers wakipanga laini namna hii, lete lete pesa. Lete lete lete. Lete, unafurahi kabisa, unafurahi. Lakini hauna nafasi hata kidogo ya kuomba, ya kuomba Mungu na kufunga hata pesa. Kwa hiyo unatakikana uwe mtu wa maombi kila wakati ndio ubarikiwe. Na ndio mnasemanga watu wengine wana pesa, wamebarikiwa, oh ile building ni ya fulani, ule na ukita, na hiyo wanaombanga Mungu wao. Wanaweka Mungu mbele kwa kila kitu. Lakini wewe hutaki kuweka mambo yako kwa Mungu, unajifanyia mwenyewe wewe. Weka Mungu mbele katika maombi. Kuwa mtu wa kuomba, ndio hiyo biashara yako inabarikiwa, kazi yako inabarikiwa. Ukiwa umeajiriwa, unainuliwa, unapewa cheo, ama unapendwa na boss, kila kitu inaonekana wewe ni mzuri kwa sababu ya maombi ambayo unaomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ukisahau Mungu, naye Mungu anakusahau. Anasema bisheni nami nitawafunguliwa. Sasa usipobisha nani atakufungulia? Lazima unok, lazima ubishe, naye atakufungulia milango. Wewe unatarajia kubarikiwa na ukuji kanisani, ukuji kwa maombi, na unatarajia ubarikiwe namna gani? Hautabarikiwa kwa sababu ujeenda kutafuta Mungu. Etakuwa, si ndio? Mtu unakaa na uombi Mungu na unasema ninataka kupona, ninataka kubarikiwa, na ukuji kwa kanisani, ukuji kwa ibada, uende kwa maombi, utabarikiwa namna gani? Kwa sababu wale ambao wanaobarikiwa ni wale wanaotafuta Mungu katika maombi. Lakini ukinyamaza, wewe utakaa tu namna hiyo. Lakini wamtafutao Bwana watampata. Si maandiko inasema hivyo? Kwa hivyo ukimtafuta kwa maombi na kukuja kwa ibada za Mungu, naye Mungu atakupatia chochote. Anasema chochote utakayeomba na mimi nitakupatia. John 15 verse 7. Akasema mtaomba lolote nami nitawapatia. Sasa Paulo anasema hapa, hatimaye mtuombee ndugu, ili kazi ya Mungu iendelee. Hata kazi ya Mungu inaombewa ikaendelea kuhubiriwa. Na kazi yako pia, kwa sababu wewe sio mhubiri, sasa kazi yako uombe kwa kazi yako ndio iendelee vizuri, si ndio? Asifiwe Yesu. Akasema na mimi nitawapatia chochote. Anza mstari wa 6. Nataka mjue kila mtu aende mbele za Mungu. Unaomba, unaomba, unaomba.
Yohana 15 kuanzia mstari wa 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Vivyo utukuzwa Bwana yangu, kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Tumpe Yesu sadaka nzuri. Hiyo ni Yesu anaongea. Yule ambaye anazaa sana upewa kupata sana kwa sababu ya maombi. Lakini yule ambaye Asai ukatwa na kutupwa, mwingine akapewa. Yesu akasema yule ako nacho inanyang'anywa yule mtu ana, akapewa yule ako naye. Kwa sababu gani? Ana bidii katika maombi kwa nyumba ya Mungu. Ukitaka kufaulu katika maisha yale unayotaka ni kuomba, unaomba, unaomba. Na Mungu atasikia maombi yako wakati unapoomba Mungu kwa jina la Yesu. Na anasikia vile umesema. Anasikia vile unataka. Anaiandika chochote ambaye unaomba. Haleluya. Na ndio akasema ya kwamba mkisha kuwa wanafunzi wangu na neno langu kukaa ndani yenu, muombe chochote mtakalo nami nitawapatia. Kwa sababu gani? Akasema na neno langu likikaa ndani yenu. Na ndio nikasema hauwezi kuwa unataka kubarikiwa na uji katika ibada zake. Na kwanza nataka muombe roho ya kupenda kanisa, roho ya kupenda maombi ishuke ndani yako. Haleluya. Spirit ya kupenda kanisa. Sijesema kupenda Yesu, kupenda kanisa. Sababu Yesu na kanisa tofauti, eh? Kanisa ndio ya Yesu na sisi ndio kanisa, si ndio? So unaomba spirit ya kufanya nini? Ya kupenda kanisa. Ukipenda tu kanisa, kwenda kanisani. Kuna dada amesema ya kwamba roho yake hakuwa anapenda kanisani, lakini leo amesikia, ameona, amekuja kanisani. Na kuna wengi ambaye ukimwambia twende kanisa anakushangaa, huyu anasema nini? Kwa sababu ana spirit ya kanisani, roho ya kanisani. Hata mimi nina ndugu moja mwenye namfuata, miguu yake hajawahi kanyanga milango ya kanisa. Heri wengine wameingia kanisani, lakini hajawahi kanyanga miguu yake kanisani. Sisi wote wengine walienda kanisani, akabaki mmoja, kwa sababu ana spirit ya kupenda kanisa. Ukimwambia kanisa, anaona umesema kitu kingine tofauti. So wewe ambaye umeingia hapa leo, wewe ambaye umekuja kanisani, hiyo spirit kuingie, upende kanisa na usikose kanisani. Hata ukikosa tu siku moja, unasikia kuna kitu sio sawa. Tuseme umekaa bila kuja kanisani, lakini unasikia roho yako inasumbuka, ni kwa sababu kwenda kanisani. Ile spirit iliyo ndani yako anakuambia kuna kitu ujetenda, ujeenda kwa ibada. Kuna watu wakikosa ibada tu anasikia vibaya, analaumu ile kitu ilimfanya asiende kwa ibada, kwa sababu ako na roho ya kupenda ibada za Mungu. Na upokee hiyo kwa jina la Yesu. Roho ya kupenda kanisa na kwenda kanisani, ili Mungu aweze kukuhudumia kanisani. Daudi anasema, nilipoambiwa tu niende kwa Mungu nilifurahi. Hakufurahi kwa sababu ya ufalme wake, lakini alifurahi kwa kuambiwa nenda kwa nyumba ya Mungu, kwa sababu alijua huko ndio kuna protection yote. Kule kwa nyumba ya Mungu kuna kila kitu. Haleluya. Na ndio Yesu akasema, muombe lolote nami nitawapatia. Kwa kuomba, unaomba. Kuomba ni kuzungumza na Mungu. Jaribu sana kuzungumza na Mungu hata kwa siku mara tatu. Unachukua nafasi yako, unaomba Mungu. Haleluya. Roho nyingine ambayo unaitaka ni kupenda Mungu, roho ya kupenda Mungu na kutii Mungu. Na ndio maombi yako yaweze kusikizwa na Mungu. Danieli aliomba sana.
Akaomba kubadilisha taifa ya wakati huo. Mtu mmoja, na akastakiwa kwa maombi, na alistakiwa kifo. Anaitwa Daniel, kitabu cha Daniel, ameandika kitabu cha Daniel. Soma, kuna kitabu chake. Aliomba na akastakiwa kwa maombi. Ile kitu ambacho Mungu anataka kwako ni roho ya maombi. Yaani roho yako iwe ni room ya maombi. Moyo wako ni nyumba ya maombi. Unaomba kila wakati. Unazungumza na Mungu kila wakati. Na hiyo inakufanya wewe kukaribia Mungu kwa sababu ya kuongea na Mungu. Haleluya. Fanya moyo wako kuwa room ya maombi. Yaani ya kila wakati unaomba, yaani ukikaa tu unaomba. Hata ukiwa kwa bafu unaomba. Ukiwa kwa wapi unaomba. Ukiwa kwa barabarani unaomba. Chochote ufanyalo unaomba na Mungu anakuzungumzia. Mahali uliko unaomba. Hata kwa bafu unaweza omba na Mungu akaongea na wewe. Haleluya. Si ndio? Kuna ushuhuda ya mama moja hakuwa na mtoto kwa muda mrefu, akamwaga ile maji, ile shower ile shh. Kaambia Mungu, vile hiyo maji inanimwagia, nataka baraka yako ya watoto wengi. Wakati hiyo shower ilikuwa inaingia. Na akaamini hivyo tu. Na akapata watoto wengi, na alikuwa mama tasa. So kwa saa ingine maombi ya bafu ina nguvu sana. Yaani ya Mungu hukuja kwa kila njia. Asifiwe Yesu. Milango inafunguliwa hata mahali popote mahali ulipo. Asifiwe Yesu. Ukiwa roho yako ni anaomba Mungu, yani kila wakati. Ukiwa kazini, ukiwa unafanya kazi yako, kuna prayer. You pray. Your heart. Unaomba kwa moyo wako, spiritual prayer. Unaomba tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe mtu wa kuomba, na ndio milango yako ifunguliwe. Uweze kaa nyumbani alafu useme ya kwamba nitabarikiwa. Mungu awabariki watu wenye hawamtafuti. Na kutafuta Mungu ni kwenda kwa ibada za Mungu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Ukienda tu kwa ibada za Mungu, Mungu anakubariki. Ukienda kwa maombi tunakuomba, hata wakati huu wa ibada kama Jumapili, wakati mimi nasema omba, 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 ni spirit nakuambia omba. Alafu kuna spirit ingine inaingia ndani yako, anakuambia usiombe, unaanza kukaa hivi, hata huna cha kusema. Hiyo inataka ikemewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia mtumishi anasema omba, omba, hata huyu mtumishi yako hapa anakuambia tuombe kitu fulani, wewe jaribu kutamka hivyo na maombi yako inaenda na unabarikiwa na shida inaisha. Haleluya. Mnasikia niliwaambia kwamba kuna watu walifungua gereza kwa nyimbo peke yake. Chuma sikafanya nini? Mpaka maaskari wakataka kujiua kwa sababu mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo na Sila waliimba tu, waliinua mikono wakasema haleluya, oh haleluya, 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 wewe ni mwema Mungu. Milango zilikatika. So katika maombi kilichofungwa, laana, waganga, wachawi, kama ulilaaniwa inakatika, zinaanguka wote, kwa sababu ya wewe umetamka tu kuambia Mungu angalia, ukiinua mikono yako inakatika. Kila laana inaisha kwa maombi. Haleluya. Mimi nilijifunza kuomba every time, naomba tu kwa sababu ndani yangu ni moyo wangu ni room ya maombi. Ukiwa barabarani unaomba. Na niliwafundisha Ijumaa, kuna maombi ya spiritual prayer. Ndani yako inaomba, ndani yako. Ukiwa barabarani, ukiwa wapi, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, unaomba, unaomba na Mungu anakufungua milango yako vile unataka. Tumpe Yesu sadaka nzuri kabisa. Kwa maombi, milango ya baraka na vile unataka inafunguliwa kwa maombi peke yake. Unapotamka na Mungu anasikia. Na ukiomba uamini ya kwamba umepata. Yaani ukiomba tu uamini nimepata. Kwa hiyo kwa njia nyingine maombi inaenda na imani. Usisite ya kwamba sijui kama imesikika, lakini amini imesikika. So maombi inasukumwa na imani, si ndio? Ukiomba tu Mungu nisaidie kitu fulani, uamini ya kwamba ushapata na utaona matunda yake. Peke yako tu ukiwa mahali huko na unafungua njia, unafungua milango. Mungu nifungulie milango, nibariki, nibariki na hiki. Na nilisema wakati unaomba ujue unaomba nini. Kama unaomba shamba, unaomba shamba. Kama unaomba kazi, kama Kemboi vile aliniambia, na upate kazi kwa jina la Yesu. Unaomba hiyo kitu. Kama unataka kuinuliwa mahali fulani, unaomba. Unasikia umeomba Mungu. Haleluya. Si lazima uonekane tu barabarani unapayuka payuka. Roho yako inaomba, spirit yako inaomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Paulo akisema hapo, na sisi hatimaye mtuombee na sisi, ni kwamba ili kazi ya Mungu iendelee. Kwa hivyo na wewe uombe kazi yako iendelee pia. Wewe jiombee, ombea kazi yako, ombea nyumba yako, ombea familia yako, ombea watoto wako. Watu usipoombea watoto wako, wewe unafikiria nani atawaombea? Na unataja majina ya watoto wako. Unasema Mungu linda mtoto fulani, unataja kwa jina. Unataja mtu fulani kwa jina. Na Mungu anasikia. Usiombe kama mtu mjinga. Omba kama mtu mwerevu. Maana Mungu anataka watu werevu hata katika kutamka. Asifiwe Yesu. So mtu mwingine anaomba tu para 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 para, ukimwambia uliomba nini hawezi kukuambia. Sasa Mungu hataki maombi ya ujinga, anataka maombi yenye uwerevu. Jina la Bwana libarikiwe. Unataja watu majina yao wakati wa maombi na unaamini ya kwamba huyo mtu ashabarikiwa, huyo mtu ashapokea maombi na kujibiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wakati unapotaka kuinuliwa, unainuliwa katika maombi. Na ukisikia roho yako hataki kuomba, jua wewe kwisha, anga yako imeshikwa, ilikamatwa kitambo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Saa ingine unaingia katika ndani ya maombi. Hebu tuangalie katika Paulo na Sila akiomba katika gereza mpaka chuma zikatoka. Ni kwa sababu ile maombi walikuwa naomba wakiimba ilikuwa na nguvu zaidi. Na alikuwa watu wawili. Wakaanza kuimba katika ile cell. Sababu aliletwa ndio kesho yake waende kotini. Wakaimba kwa nguvu, kwa Roho Mtakatifu, malaika wakashuka, wakafungua ile gereza. Haleluya. Pingu zikafunguliwa, milango zikafunguliwa ya gereza iliyotengenezwa kwa chuma ngumu, ndio ukifungiwa ndani usitoke. Haleluya. Wangapi wamekuwa kwa sel hapa? Nani amefungiwa sel hapa? Na nyinyi ni wazuri sana, hamjaenda sel. Wewe umewekwa sel? Uliona hiyo? Wewe umewekwa sel? No, kana watu wengi hawajashikwa. Hata ofisa wa polisi ndio yule ameshafikwa sel. Sinafikiri ofisa vile imetengenezwa ile sel, hakuna mtu anaweza pita, si ndio?
Na kutumia wewe kwa sababu wewe ndio ofisa wa polisi. Si ni ngumu sana hiyo chuma ngumu kwa maombi na nyimbo ili katika. Kwa hiyo laana yote uliyolaaniwa inakatika katika kwa maombi. Kila chain inapatika katika jina la Yesu, kwa kuimba na kuomba peke yake, kwa sababu una funguo kwa jina la Yesu. Kila kitu inafunguliwa kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wakati unapoenda mbele za Mungu unaenda kwa imani. Hata tukiwa hapa leo tunasema tunataka kuomba, unaomba, unaanza kuomba, unaanza kuitisha, kwa sababu wewe ndio una shida. Shida zako zinaondoka, laana, madhabahu mabaya inavunjika kwa kutamka kwako na imani, na maisha yako inabadilika. Lakini ukiwa mtu ambaye hutaki Mungu, hutabarikiwa. Akasema mkikaa kwa ndani yangu na kushika neno langu na muombe lolote katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unataka kupenya kwa maombi na unapata. Haleluya. Daniel naye alipofika pale akapenya na akabadilisha nchi yote. Haleluya. Wakati alipoangaliwa asubuhi, kuangaliwa ya kwamba bado yeye ako, alikuwa anaanza kupapasa simba, sababu anakuwa marafiki ya simba. Nini kilifanyika? Mfalme alisema kila mtu aabudu Mungu wa Danieli. Akageuza sheria kwa sababu ya maombi, ikageuzwa yote, watu wakaabudu Mungu wa Daniel. Natakikana watu wote waone Mungu wako na waabudu Mungu wako wewe ambaye uko hapo, katika jina la Yesu. Kwa sababu kwa maombi umebadilisha maisha yako, na watu wakasema nitafuata huyu mama, nitafuata huyu mzee. Huwa anaomba wapi huyu? Nionyeshe mahali unaomba, kwa sababu kuna kitu ameona ndani yako. Unabadilisha watu wengine katika maombi. Haleluya. Kuna vijana watatu walimwambia mfalme, hata asipotuokoa kwa hii moto tutamwabudu, yeye ni Mungu. Mnasikia imani? Wakawakisha moto kubwa. Akamwambia hata kama hawezi kutuokoa na hii moto, tutakuabudu wewe Mungu. Utakuwa Mungu tu, bado utastahili kuwa ni yule yule ambaye tunamjua anatenda miujiza. Haleluya. Wakamweka kwa moto. Nini kilifanyika? Walitembea kwa moto, hata nguo zao asikunuka moshi, nguo peke yake. Lakini wenye waliwasukuma walikufa. Ni kwa sababu Shadrach na Meshach na mwingine anaitwa Abednego walikuwa kwa maombi strong katika maombi, wakatembea ndani ya moto. Haleluya. Na wewe utembee leo katika moto, katika jina la Yesu Kristo. Kila majaribu ambaye umejaribiwa na yaishe leo katika jina la Yesu. Hiyo moto ambaye maadui wamekutayarishia, utapita kwa hiyo moto na utakuwa na hakuna harufu ya moshi kwa wewe, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unajua kuna watu wanataka uangamie, kuna watu wanataka ufaulu. Hata ukakununua kiatu ama nguo wanasema kwa nini alinunua, right? Au maadui wote wanaanguka na wanateleza, na mambo yao yatateleza, vitu vyote yatateleza, maneno yao yatateleza katika jina la Yesu unapoita Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio Roho amekumbuka leo akasema mkumbuke nyumbani kwenu ili kuwe na amani, kwa sababu shetani hukujia hapo. Hiyo ndio adui ingine. Anakujia watu wanakorogana, wanakorogana, walioolewa huko hawapendwi, waliooa huko sijui nini, wanakorogana. Haleluya. Inua mikono mama uliye hapa, uniambie kama unapendwa na mama mkwe.
Inua mikono katika jina la Yesu. Wale wanapendwa na mama. Hakuna hata mmoja, even one. Ni huyu peke yake, wapi mwingine? Haleluya, haleluya, mbarikiwe sana. Nyinyi wote mama mkwe hawapendi. Asifiwe Yesu. Hiyo ndio Roho amesema tuombee nini? Jamii yetu. Asifiwe Yesu. Na mtaombea leo mama mkwe leo. Mtaombea mama mkwe leo. Na mbona mseme baba? Inua mikono kama baba yule mahali anakupenda. Si unaona kumbe baba ni mzuri. Baba ako sawa, mama ako. Baba ako sawa, mama ako wrong. Muombee mama katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo ndio mama yako. Si uliingia kwa hiyo boma, kuna mahali unaenda. Omba kwa maombi inabadilisha, unabomoa hiyo madirisha, unabomoa milango ambayo imefungika, hakuna amani, unakuwa mtu mzuri, wanakuwa watu wazuri katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo katika maombi yale unataka, unaleta amani. Na ndio Roho imetukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba tuombee amani ya manyumba yetu. Tuombee watoto, tuombee, unaombea amani. Ile kuongea tu, ile amani ya nyumba. Ile unaweza kaa hivi, ukikaa hivi unasikia uko na peace. Hiyo hakuna, imetolewa. Haleluya. Mwingine anaongea na mtu kwa njia mbaya, anajibu mtu kwa njia mbaya, watoto anajibu mama kwa njia mbaya. Wewe mama namna gani? Mama anajaribu kumwambia wewe mtoto kaa hivi, mtoto ameingiwa na shetani ndani yake, anaongea vile anataka. Anasema hata wewe fanya, hata wewe hivyo. Sasa mama unakorogeka akili, unaona hii ni mambo gani? Ni kwa sababu shetani analete hiyo kutengana katika familia. Kwa maombi hayo yote unaweka familia yako inakuwa sawa. Kelele inaondoka, mambo mabaya inaondoka. Pia unakumbuka mpaka majirani, kwa sababu usipokuwa na majirani mazuri pia wewe utaumia. Haleluya. Mnagombania kitu kidogo, unabadilisha hata jirani yako kwa maombi, wanakuwa watu wazuri. Haleluya. Maandiko yanasema mpende jirani kama nafsi yako. Sasa utapendaje na ulikuta nguo zako zilikuwa nje, ametoa akaweka chini akaweka yake? Utampenda? Mkaanza kuvutana. So unaombea jirani anakuwa mtu mzuri. Unakumbuka jirani katika maombi. Haleluya. Hey. Leo pastor anahubiri namna gani leo? Haleluya. Unaombea jirani ili mkae na amani, msivutane na majirani, kwa sababu shetani ndio anaenda kwa jirani, anaenda wewe ni jirani, mnavurugana. Mpaka mnamuongei na jirani. Hata nyumba ikiungua huwezi ita jirani. Kwa sababu gani? Kuna nani mambo madogo. Pengine mmekosana kwa parking, mwingine amekosana kwa nini, kwa mambo mengi. Kwa hivyo unachukua maombi, unaombea mpaka majirani. Kazi pia lazima uombe. Wale unaombea, unafanya kazi nao, unaomba na wao. Unaomba na mtu ambaye mnafanya kazi na yeye. Unamwambia Mungu, badilisha hiyo mtu awe mtu mzuri, ili kwa sababu tunafanya kazi na yeye. Unaombea bosi wako, unamwambia Mungu, nataka niwe na uhusiano na boss, watu wote tuwe sawa. Hiyo ndio mtu wa Mungu. Ili mahali popote unakanyanga unabadilisha, inabadilishwa katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, silaha yako ni maombi, si ndio? Silaha, wakati silaha yako ni kila ukitaka ni maombi, unaomba. Lakini ukisahau kuomba umekamatwa. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo unaomba kwa watu mnafanya nao kazi, unawaombea. Hata ile group yenu ya Merry Go Round, na sijui Mary anakuanga wapi, mnaombea hiyo Merry Go Round, ili unapoenda kwa chama waone Yesu, mambo iwe mzuri, si ndio? Kila mahali mtu wa Mungu unaingia katika maombi.
Haleluya. Hiyo Mary unamwombea. Ndio mkiwa kwa kikundi, jina la Bwana libarikiwe sana. Unaomba kabisa kwa kila jambo. Hata ukienda safari yako, kabla uende, usisahau kuomba kabla uende kwa safari. Unatakasa gari ambaye unaenda kupanda. Kama ni ndege, unaombea ndege. Kama ni hii kitu ingine inapitanga kwa reli, unaombea safari zako zote. Na si wewe peke yako, ombea na wale mnasafiri na wao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi ya safari uombe na uombee na wengine. Kuna mtumishi mmoja kule, mama mmoja mtumishi kule, tulikaa pamoja naye, alipenda kuombea safari. Haleluya. Sasa maombi yake iliniokoa. Wakati nikiwa kwa ndege, ndege ikaharibika juu. Nikakumbuka maombi ya huyo mama. Nikakumbuka vile anaombea. Alikuwa anataja ndege, watu wa kusafiri na basi walinde Yesu, waliosafiri na meli walinde hiyo. Sasa wakati ilipofika kwangu, ndege iliharibika ikiwa juu. Nikakumbuka maombi ya huyo mama na ilisaidia ndege ikawa sawa. Ilibidi niamke kwa kiti, nikaambia pilot, nikaona kiwanja. Unajua sasa mimi akili yangu ni ile duni, kumbe ndege haiwezi shuka kila mahali. Nikaambia unaweza shukisha pale. Ndege hata nilionekana mjinga sana. Haleluya. Lakini kilichookoa ni huyo mama mtumishi wa Mungu ambaye alitulea pia. Nikakumbuka alikuwa anataja ndege, meli, nini. Nikasema hiyo maombi ile alikuwa naomba ikue sasa, kwa sababu niliona tunateremka chini na mambo inaisha. Haleluya. Kidogo nikasikia oba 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 oba, sikia wanaongea oba, kumbe anaambiwa weka gia hii, tukienda juu fanya hivi, oba oba. Sasa nikaona ndege ikaanza kupanda juu, kaambiwa enda juu. Sasa ikaanza kwenda mzuri, roho zetu zikasema. Tulipoona tumeshuka chini ya kila mtu asema asante Mungu, asante, hata wale Waislamu asante, kila mtu kwa wakati wa hatari unakumbuka. So maombi niliona ya huyo mama, kwa sababu nilikumbuka yeye. Hata mimi sikukumbuka kuomba, nilikumbuka yale aliyotaja na ikaokoa ile ndege. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hiyo safari zako unaomba. Haleluya. Nikiwa kule Mombasa Nyali asubuhi, kuna msichana niligonga na gari, side mirror ya gari, Muislamu, kwa amejifunga ninja, saa 11 hapo. Kumbe msichana ni wa imam, amecross barabara akijiweka vitu vyake wapi? Ile rangi, hiyo rangi mnaitanga nini? Sasa akasahau, akacross barabara akifanya nini? Na mimi ndio nakuja mbio, nikampiga. Tulipomchukua hospitali na imam, imam alimuuliza, wewe uliomba ulipotoka kwa nyumba swala ya saa 11? Akasema hapana. Akamwambia ndio hii sasa umepata. Imam akaniambia, sasa wewe mzee hauna makosa, makosa ni ya huyu. Mnaona? Akaniambia wewe nenda. Kwa sababu aliuliza tu uliomba ulipotoka kwa nyumba. Mnaona watu wanajuanga maombi ya safari ya saa 11 huwa inawalinda, ni maombi ya kulinda. Yule imama alipojua kuomba akasema, mzee una makosa. Haleluya. Na ile Yesu nilikuwa naye, hiyo msichana alipokuwa hospitali, Akawa hakuvunjika hata kitu kidogo. Daktari akarudia mara tatu. Vile gari ilivunjika, akarudia tena. Hakuna mahali imevunjika, ikarudiwa tena. Kwa sababu mimi nilikuwa, Yesu ndiye aliingia akamponya. Lakini sisi tulipokuwa hapo tuliona amekufa kwa sababu alirushwa mbali sana na gari. Kuangaliwa tena hakuna. Wakaangalia vile gari imevunjika. Yesu alikuja akamponya. Ndio mtu wa Mungu asipate kesi, akawa salama. Haleluya. Kwa hiyo maombi hiyo bila aliambiwa, haukuomba, achana na huyu. Wewe unaamuka tu unaenda tu unavaa tu pupu, wewe uombi, ndio utapata na makosi, mkosi ama nini? Kwa hiyo maombi ya saa 11 ukiomba saa 10, saa 9 inakusaidia. Wakristo wanaombanga saa 9 ya usiku. Ukiwa kwa blanketi tu, shuka ama usiposhuka, ongea tu ukiwa kwa kitanda. Na Mungu anasikia safari zako, kazi yako, unakumbuka kazi yako. Naenda kufungua kazi, Mungu ubariki hiyo kazi. Ninaenda kuona mtu fulani, Mungu ingie kwa hiyo mtu. Nipe kibali kwa hiyo mtu. Nikienda kuongea naye ananisikia. Nipate kibali kwake. Nikienda kukopa, uingie huko nipate kupata hiyo pesa na kopa. Kila kitu unampatia Mungu. Usiwe tu mtu wa ujui Mungu, unaongea na Mungu. Na unakemea maspirit mbaya ya laana ambaye imefunga baraka yako, imefunga mlango yako. Unakemea kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo maombi ya safari unaombea. Na usiombee wewe peke yako, ombea na wengine. Kwa sababu unapoombea wengine na wewe pia unabarikiwa. Kumbuka tu wale wanaosafiri kwa namna nyingine yote, walio wapi na walio wapi unaokumbuka, na wewe unakumbukwa pia na wewe. Asifiwe Yesu. Wangapi wanabarikiwa kwa jina la Yesu? Sasa nataka tusimame tuende mbele za Mungu.